Mtazamaji, sasa tupe kwenye rubaa za kimataifa ambapo serikali ya Ethiopia na kundi la TPLF walitia saini mkataba wa makubaliano kusitisha vita kwenye eneo la kaskazini mwa nchi hiyo mnamo mwezi Novemba mwaka jana. Hatua hii ilisitisha uhasama wa miaka miwili kati ya makundi mawili husika, huku watatu ama watu 600,000 wakifariki na zaidi ya milioni 2 kuhama makwao kutafuta hifadhi katika mataifa jirani. Hata hivyo, makundi ya kisiasa na asasi za kijamii nchini humo zimesema kwamba kuna mengi zaidi yanayohitajika kufanyika ili amani ya kudumu ipatikane katika nchi hiyo jirani. Leila Mohamed amekuwa Addis Ababa na ametuandalia taarifa ifuatayo.
So I hope.
Mwezi Novemba mwaka 2022 ilikuwa wakati muhimu sana nchini Ethiopia baada ya serikali na kundi la TPLF kuafikiana kusitisha madhila yaliyokuwa yakiendelea eneo la Tigray kwa miaka miwili. Mkataba huo ulitiwa saini mbele ya marais wastaafu Uhuru Kenyatta wa Kenya, Olusegun Obasanjo wa Nigeria na makundi mengine yaliyohusika kwa karibu katika juhudi za kutafuta amani.
We need to proceed with the national dialogue process, and then the broadened side will be getting squeezed. Then the transitional justice process can proceed after that.
The first very important factor is nationalist contentions in the country. So contentious nationalist mobilizations and nationalist dynamics have really contributed towards the escalation of conflicts in post-2018 Ethiopia.
Katika mwaka mmoja uliopita, serikali ya taifa hilo la upembe wa Afrika imesema kwamba imepiga hatua kubwa ya kutafuta amani ya kudumu kwenye eneo la Tigray.
The Ethiopian government has also taken bold measures within the sphere of the agreement by institutionalizing the National Rehabilitation Commission and jump-starting transitional justice initiatives. Ministry of Peace has also started developing a national peace-building strategy and the peace policy that could potentially revitalize the cessation of hostilities agreement.
Makundi ya kijamii yametaja kwamba kuna haja ya mazungumzo ya siku za usoni kuwajumuisha wahusika zaidi.
It's really important that Ethiopians themselves have the opportunity to engage from across all kinds of political divides, but also across the academic, civic, and political party divide, as well as with their government, on their views on how to expand the cessation of hostilities agreement to include other actors.
Na ili kupata suluhu ya kudumu, wapo baadhi ya wanaohisi kwamba ni muhimu kuangalia nyuma na kujua chanzo cha uhasama unaotokea mara kwa mara. Ili amani iliyoafikiwa kati ya TPLF na serikali ya Uhabeshi mwaka jana kuweza kudumu, makundi ya kibinafsi na asasi za kijamii hapa nchini wanasisitiza kwamba kuna haja ya haki kutendeka, na mojawapo ni uchunguzi ulioanza kuhusiana na suala la haki za kibinadamu kukiukwa kuweza kuendeshwa kwa haraka.
All large-scale violences are political contestations. And I think the Tigray conflict is no exception. It doesn't mean there are no legal questions around it. There are. But fundamentally, it was a political contestation around power, around the nature of the Ethiopian state. And also, in a way, a transition went wild. A transition went going really bad.
Leila Mohamed, NTV, Addis Ababa, Ethiopia.